Nahjul Balagha.
Qala alayhi salam katika hikma namba 10, idha aqbalat ad-dunya ala ahadin a'arathu mahasina ghairihi wa idha adbarat anhu salabathu mahasina nafsihi. Maneno mazuri. Amir al-Mu'minin katika sehemu hii namba 10 anasema kwamba mtu dunia inapomwelekea mtu, basi humuazima yale mambo mazuri ya watu wengine, mema ya watu wengine pia humwendea yeye. Kivipi? Mtu anapokuwa na utajiri, anapokuwa na neema, basi watu watamkumbatia, watu watamwendea, watu watamsalimia, watu watamuhitajia, watu watakuwa wako karibu naye. Jambo lolote watu watamwelekea yeye. Kila mtu mwenye jambo lake ataenda kwake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amempa uwezo. Ima Mungu amempa elimu, amempa mali, amempa uwezo fulani, watu watamwelekea yeye. Idha aqbalati dunya ala ahadin a'arathu mahasina ghairihi. Lakini kinyume, wa idha adbarat anhu, na dunia inapompa nyongo, inapomuondokea, salabathu, hunyang'anywa hata yale mema ya nafsi yake, hata zile kheri zake mwenyewe vile vile anazikosa. Kivipi? Mtu anapokuwa hana kitu, anapokuwa maskini, yani kuna mambo ambayo yanahitajika ayapate pia hayapati. Kwa nini? Kwa sababu hana kitu. Kuna mambo ambayo yanahitajia kama mwanadamu tu wa kawaida, pia yale hayapati. Pengine salamu tu, jambo la kawaida, asisalimiwe. Kwa nini? Kwa sababu hana kitu. Kutizamwa, kuulizwa, kushauriwa, mambo yote ambayo yanahitajika katika jamii, pengine kwa kukosa kwake uwezo, dunia imemkataa, hana kitu, hoe hae, haombwi msaada, hashirikishi kwenye vikao, haulizwi. Kwa nini? Kwa sababu dunia imempa kinyongo. Idha adbarat anhu dunya salabathu mahasina nafsihi. Dunia mtu inapomkataa, inapomwacha, basi hata yale mema ambayo yapo ndani ya nafsi yake anatakiwa ayapate, yale pia hunyimwa. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibina at-tahirin.